Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kaswiza Online TV, leo nakuletea tiba kwa mtu aliyelogwa. Kwanza tuzungumzie kidogo mtu aliyelogwa, hususani dalili zake. Nitaomba muda kidogo kabla ya kwenda kwenye mchanganyiko wa tiba na dawa ili upate kujua zaidi dalili za mtu aliyelogwa. Sasa twende kazi. Unaweza kuona mtu anasumbuliwa na maradhi mbalimbali katika mwili wake na kwenda katika hospitali kupima vipimo vyote, lakini usipate kabisa ni kipi kinachomsumbua mgonjwa. Hiyo ni dalili mojawapo ya mtu aliyelogwa. Sasa twende kwenye dawa. Zipo aina 11 za michanganyiko ya vitu mbalimbali ambavyo Mungu alivileta kwa ajili ya msaada kwetu. 1, chukua miatisaila. 2, chukua alititi. 3, mlutulutu. 4, karafumaiti. 5, sandalusi. 6, bakla. 7, manimani. 8, shubili. 9, kibriti upele. 10, abatisoda. 11, alimali. Chukua vitu vyote nilivyoorodhesha, kisha maandalizi na matumizi yake. Twanga kwa pamoja vyote vilainike, halafu mgonjwa ajifukize moja mara tatu muda wa siku 21. Hautaona tena ugonjwa ambao unamsumbua mgonjwa wako. Lakini ili uendelee kupata taarifa na habari kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti Kaswiza Online TV. Asante.